Nipo na Maxi Nzengeli, nataka nimuulize rapid question mbalimbali kuhusiana na camp ya Young Africans. Mambo?
Poa dada, mambo fresh.
Safi, uko vizuri? Kiswahili chako sasa hivi kiko vizuri. Baada ya kufika Tanzania, nani alikuwa anakufundisha Kiswahili?
Dennis Nkane.
Eh? Dennis Nkane. Na sasa hivi Nkane sasa hivi kaondoka sasa hivi?
Kaondoka.
Eh.
Lakini tuko pamoja.
Ndio. Unaizungumziaje camp ya Young Africans tokea umefika mpaka sasa hivi, na tunaweza kusema sasa hivi ushakuwa senior ndani ya Young Africans?
Nzuri.
Ni nzuri sana. Ni nani mcheshi sana ndani ya Yanga? Mchezaji mcheshi?
Nkane aliondoka Bakari.
Eh. Bakari Nondo ndo mcheshi sana. Nani na Masalanga?
Masalanga.
Anaonekana tu. Nani anapenda kula sana?
Kula. Ibra anachukua vibakulu kabisa. Baka anachukua vitu vizito kabisa Baka.
Hatari sana. Aya, nani ni DJ wa timu? DJ Depo.
Depo.
Na nani ana playlist nzuri sana mkiwa kwenye basi?
Siwezi kujua, mara nyingi nakuwa na hizi.
Au kuna earphone? Kwako uwanja gani unapenda sana kucheza? Unapoona tuna mechi uwanja fulani unapenda.
Benjamin Mkapa.
Kwa nini?
Ukubwa wake na uzuri wa pitch.
Na uwanja mgumu kwako?
Uwanja mgumu. Uwanja mgumu ni nyingi sana. Dodoma, Mbeya, Arusha.
Dodoma.
Hiyo sawa.
Arusha uwanja mgumu sana. Tutoke huko, unapenda kula nini sana? Chakula gani cha Kitanzania unakipenda?
Ndugu yangu mimi sina chakula ambayo nachagua. Mimi hata nikienda China, chakula chochote watakachokula huko na mimi nitakula tu, sichagui sana.
Tumbo lako linapokea kila kitu.
Kabisa, sina baya kuhusu chakula.
Neno gani la Kiswahili ni gumu sana kulitamka?
Mbona ni nyingi tu.
Mengi sana.
Nyingi, lakini kwa sasa hivi siwezi kujua.
Sasa hivi huwezi kujua. Sawa. Dabi gani ilikuwa ngumu sana?
Mwaka huu Zanzibar.
Ile ya Zanzibar, nili Simba
Zanzibar na zote mbili mwaka huu.
zote mbili zilikuwa ngumu kwa sababu mmezoea kushinda mara nyingi kwa Simba,
Naweza kusema hivyo pia.
na Simba walionekana kubadilika kidogo.
Ndio wameimprove, wana timu nzuri sasa hivi kwa kweli.
Pressure ya kucheza Yanga ikoje?
Pressure ni kitu ambacho tunaishi nayo kila siku kwenye hiyo kazi na kwenye timu ambazo tupo.
Ya mashabiki nje.
Kwa fresh. Kwangu mimi fresh.
Ushazoea?
Kwangu fresh.
Unawasikilizaga wachambuzi baada ya mechi nini?
Mara nyingi nyingi kwa sababu sifuatiliagi sana mtandao. Lakini sometime naona nikipita labda naona.
Unawasikilizaga sikilizaga na maoni yao waga unayapokea
Kuniongelea mimi au kuongelea timu, hamna
wewe timu?
shida, kila mtu anafanya kazi yake unajua.
Msimu huu ni kama vile magoli mengi sana, kumekuwa na magoli bora mengi sana, Mabadi, kuna sijui goli la Chama, kuna lipi, sijui kuna lipi, magoli mengi sana mazuri, yani kuna magoli mazuri yamefungwa sana msimu. Goli gani wewe kila ukilitazama sema hili goli bwana limefungwa, ufundi mwingi huu goli.
Paul Peter JKT ya Chama, kuna juzi hapa mechi ya TRA amefunga goli nzuri mchezaji wa TRA.
Kupita. TRA. Ndio. Itoshe kusema kwamba msimu huu kuna magoli mengi mazuri.
Yeah.
Ronaldo au Messi?
Wote. Huwezi kupenda mpira alafu unaangalia wale watu.
Uko upande.
Yaani hamna.
Kwa hiyo huna utimu kwenye hilo.
Wale mimi wote.
Sawa, last question, swali la mwisho. Unatamani wananchi wakukumbuke kwa lipi pindi itakapofika wakati wa kuondoa katika timu hii?
Siwezi kuwa na kitu ambacho naweza kusema wananikumbuka moja kwa moja, lakini wanikumbuke tu mimi kama mchezaji wao. Nimekuwa hapa, nimefanya kazi yangu.
Ndiyo.
Nadhani pia naendelea bado.
Bado msimu bado tupo. Wanikumbuke tu kwa kama itakapofika muda kuondoka, wanikumbuke tu kama mchezaji wao ambao nilikuwa na mkataba, labda mkataba utaisha au hautoisha, lakini muhimu wanikumbuke tu kama mchezaji wao na mtu ambao nimekuja kufanya kazi yangu.
Naenda enda. Maxi, nikushukuru sana, kila la heri kwenye mazoezi yako.